Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana,
Alipo Yesu yanawezekana, na uzima inawezekana, miujiza inawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu.
inawezekana, inawezekana alipo Yesu, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana Yesu, yanawezekana.
Baba, ninakushukuru kwa maana hakika pale Baba umesema ukutanapo wawili watatu, wewe uko katikati yetu. Baba, tunakualika sasa mahali hapa, ukawe pamoja nasi katika neno lako, katika kila eneo na katika kila nyanja tunapokuwa mahali hapa. Tunaomba kwa mkono wako ukatuguse, kwa neno lako likatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mtakatifu. Tazama Baba, tunaiweka mioyo yetu na roho zetu kwa ajili ya kula na kushiba neno lako, ikaweze kutupa hatua moja Baba mbele katika maisha yetu ya kila siku na maisha yetu na hali zetu za kiroho. Baba, niseme nini zaidi ya kusema asante kwa majira haya na nyakati hizi? Lakini tazama hata mnenaji wa neno lako anaposimama mbele yetu, Baba, tunaomba akatupe, akatulishe chakula ambacho ni stahiki mbele zako na hata kwetu sisi kwa mahitaji yetu ya kiroho, yakatujenge, yakatuhuishe na hata kutufanya imara tena. Basi niseme nini Baba mbele zako zaidi ya kusema asante? Katika machache nimeomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi, nitumie vile upendavyo, sawa sawa na mapenzi yako. Neema na rehema zako zikaonekane mahali hapa. Wewe uinuliwe sana, mimi nipungue, na Baba usitupungukie tangu tunapoanza kipindi hiki mpaka pale tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Basi keti mahali pako, keti mahali pako na Mungu akusaidie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya. Somo letu jioni ya leo lina kichwa kinachosema imani.
Amina. Imani
Imani. Ndugu yangu, tunapoongelea imani ni kazi kubwa tuliyoitiwa. Imani ni wito wetu wa kwanza. Kwa hiyo tunaposema imani ni wito wetu wa nini?
wa kwanza.
Wa kwanza. Kama imani ni wito wetu wa kwanza, tunaangalia kwenye kile kitabu cha Yohana 6 mstari ule wa 28 mpaka 29. Yohana 6, naomba msomaji unisomee
Yohana 6
mstari ule wa 28 mpaka 29. Mstari wa 28 hadi 29. Yohana 6 mstari wa 28 mpaka 29.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno linasema,
Ndiyo.
basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Hawa ni wanafunzi wa Yesu wanauliza, wakamuuliza, tufanyeje ili tuweze kuzifanya kazi zako?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu akawaambia,
akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
anasema hii ndiyo kazi ya Mungu,
mnamwamini yeye
na muamini yeye
aliyetumwa na yeye.
aliyetumwa na yeye, au muamini yeye aliyetumwa na nani? Na yeye. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ni kuamini au imani. Maombi yanakabidhi kwa mkono wa Mungu. Imani inakuja kwako au inaletwa na Mungu katika hali yetu. Amina.
Amina.
Maisha yanaanza au maisha yanaanza na mahusiano ya kiimani kati yetu sisi na kumwamini Mungu. Kwa hiyo mahali popote ambako unagusa kwa nini au unauliza kwa nini kabla ya kwa nini, ni vizuri uingie katika imani kwanza. Naomba nisomee Habakuki 2 na ule mstari wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, tazama roho yake hujivuna,
Anasema tazama roho yake hujivuna,
haina unyofu ndani yake,
haina unyofu ndani yake,
lakini mwenye haki
lakini mwenye haki
ataishi kwa imani yake.
Ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo namba ya siri yako au namna ya siri yako haielewi pale tu unapoanza na kwa nini. Manake maswali ya kwa nini yanaashiria wewe imani yako ni ndogo sana. Amen. Hali ni ngumu kwa sababu imani yako bado. Unaweza kukuta mambo yako ni magumu, uelewi namna ya kwenda, lakini mimi naamini kabisa hata kama watu watakuwa hawapo kwenye ibada, lakini miti inasikia, Inahitaji ujumbe wa Mungu.
Amina.
Mawe yanasikia, yanahitaji ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo sihukumiwi na chochote kwa vile nimesimama katika imani. Naomba tuangalie Mathayo 9 na ule mstari wa 29.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno linasema, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu na itendeke kwenu.
Anasema ndipo akawagusa macho yao, alafu akawaambia kwa kadiri ya imani yao. Kwa hiyo chukua nafasi ya kipekee, tendea kazi imani yako. Ifike wakati ona mpenyo kwa njia ya imani. Hata kama unaona kuna matatizo, hata kama unaona kuna vikwazo, macho yako yatazame kwamba kuna mafanikio mbele. Macho yako yatazame kwamba kuna kitu kipya kinatokea kwenye maisha yako. Jipe imani mwenyewe. Hatua hii itakufanya usonge mbele, mtu wa Mungu. Hatua hii itakupa mabadiliko sana. Ifike wakati ona mpenyo kwa njia ya imani. Weka pressure kwa imani. Swala sio sadaka, bali imani yako. Hebu tuangalie Luka 1 na ule mstari wa 45. Luka 1 mstari wa 45. Luka 1 na ule mstari wa 45.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Naye neno linasema,
Neno linasema,
naye heri aliyesadiki,
anasema naye heri amebarikiwa mtu yule ambaye amesadiki,
kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Kwa maana yatatimizwa aliambiwa na Bwana. Kuna wakati Mungu anakusemesha fanya jambo fulani, lakini bado unaona huyo sio Mungu, haya ni mawazo yangu mwenyewe. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule aliyesadiki, kwa maana kuna jambo litatokea mbele yake. Kwa hiyo aliyeamini neno litaleta pressure, litaleta msukumo. Litaleta nini? Msukumo wa kufanya jambo. Kitu ambacho unataraji, weka pressure, weka imani.
Anza kuplani kwamba mimi sio wa kushindwa, mimi sio kama inavyojiona leo, kesho nitakuwa mtu mwingine. Kuna wakati unaweza kuchukua hata kioo ukasema mimi nitakuwa bouncer wa kesho. Haleluya!
Amina.
Yaani anza kujizoesha kuweka pressure, weka misingi ya imani mwenyewe. Sasa nini kazi ya imani? Nini kazi ya imani? Imani inageuza kushindwa kwako, inageuza nini? Kushindwa kwako kuwa ahadi. Unaona swala kabisa ili umeshindwa, unasema hii ni ahadi Mungu ameniahidi. Kwa hiyo hutatoka nje ya misingi ya kile ambacho umekiamini. Imani imepewa jukumu moja la kushinda. Mfano Lazaro. Ona, Lazaro alikuwa amezikwa kaburini siku ngapi? Siku 4, Biblia inasema, na alikuwa ameshaoza kabisa, lakini Yesu aliamini kwamba Lazaro yuko hai. Aliamini kwamba Lazaro yuko hai. Mungu anajua kushindwa kupo, lakini anahitaji imani tu. Angalia mapito unayopita, angalia namna unavyoenenda, lakini kitakachompa Mungu uko pamoja naye ni namna gani unaamini kwamba ugonjwa huu si saizi yangu, sitakufa na tatizo hili, sitakufa na mkasa huu uliotokea, huo mgogoro hauwezi ukaniondoa dunia. Haleluya!
Amina.
Mungu akilitazama hilo ndani ya moyo wako, ninakwambia hata kama kuna upinzani kiasi gani utavuka.
Amina.
Utavuka tu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hona alichosema mimi Yesu akasemaje? Mimi nataka kuomba tu. Nataka kufanyaje? Kuomba. Na kweli akaomba. Alipoomba Lazaro akatoka kaburini. Hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 4 5 na ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 na ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 na ule mstari wa 4.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Neno linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
Ndio. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu Huushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu.
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu. Kwa hiyo maisha yanabadilishwa kwa kubadili imani.
Amina.
Je, wewe unaonaje? Unaona kuweza au kushindwa kwenye maisha yako? Maana Biblia anasema huko ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu. Kinamna gani? Kivipi? Ona, weka pressure kwenye kile ambacho unakiamini mwana wa Mungu. Itakusaidia sana. Kwa sababu tumeshaandikiwa kushinda. Tumeshaandikiwa kuweza. Maisha yanabadilishwa kwa kubadilisha imani yako. Mimi nikiwa nataka kufanya jambo langu, siangalii wingi wa watu niliokuwa nao. Naangalia imani yangu. Je, naweza kufanya jambo hili? Nikiona naliweza na moyo wangu kanisukuma nifanye, nalifanya kwa nguvu zangu zote. Nalifanya kwa nguvu zangu zote. Kwa nini nalifanya kwa nguvu zangu zote? Najua ushindi upo. Narudia tena, maisha yanabadilishwa kwa kubadili imani yako.
Kinachobadili mfumo wa imani yako tu kitakusababishia ushindi. Haleluya!
Amina.
Kumbuka Daudi aliamini kwamba anamshinda Goliati. Aliamini anamshinda Goliati. Amen.
Amina.
Kwa nini aliamini? Aliamini kwa sababu alishawahi kupambana na dubu akamuua. Aliamini kwa nini? Alishawahi kulalua makano ya simba. Mangapi umepitia? Kwa nini unaona kesho yako ni ya kushindwa? Eh? Kwa nini ujihisi hivyo? Kwa nini ujihisi hivyo? Ona kilichomtokea Danieli. Danieli, maandiko yanasema alikuwa akiomba mara tatu kwa siku. Hakupelekwa kwenye tundu la simba?
Alipelekwa.
Eh? Alienda, lakini simba aliyoona ni simba mwenzie. Haleluya!
Amina.
Makano ya simba hayakutenda kazi kwa Danieli. Usiruhusu imani yako itindike.
Amina.
Pito la kawaida tu lisikutoe kwenye neema ya Kristo. Pito la kawaida lisikuharibu. Haleluya. Unaweza ukawa uko kwenye jumuiya fulani, halafu umeshaidiana na wanajumuiya kwamba wanakuja kufanya ibada nyumbani kwako, hawaonekani. Wewe piga pambio kwako, piga pambio, luka luka, waambie watoto wako leo tunafanya ibada, ni siku ya ibada.
Amina.
Usiangalie, Mungu anaangalia mtu mmoja aliyomwandaa.
Amina.
Akishamwangalia huyo mtu mmoja, anawekeza kwa huyo mtu mmoja. Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amina.
Ndugu zangu, imani ni kitu cha msingi sana. Danieli alienda kutumbukizwa kwenye tundu la simba, lakini Danieli alitoka mzima. Ni namna gani Mungu wako ataonekana? Kuto kushindwa kwako. Kumbuka kuna wakati nilikuwa naenda Malinyi na kwa kutumia baskeli. Siku ambaye naenda kama kesho, alikuja mtu akashuhudia, jana nilikutana na simba. Mimi nikasema kama huyu simba nilikutana naye simba mnyama, mimi ni simba wa Yuda. Kesho naianza safari, naenda wapi? Huko huko ulikopita wewe. Na namna ile ile uliopita na mimi nitapita namna ile ile. Mtu mwingine akisikia ugonjwa fulani alikufa, shida hii ilimuondoa babako mdogo, mwambie alikufa yeye kwa sababu hamjui Mungu wake, ajui thamani ya Mungu, ajui uwezo wa Mungu. Mimi najua thamani ya Mungu nayemtumikia. Kwa hiyo siogopi wala siogofi na mtu yoyote, sitishwi na jambo lolote. Kwa maneno haya maanake utajitia ujasiri. Mimi nilijitia ujasiri, sikutumia chombo kikubwa, nilitumia chombo kidogo tu, lakini kilinifikisha kule nilikoenda. Na pale nilipita sikuona cha tembo wala simba wala chui. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wanakatisha maono uliokuwa nayo.
Amina.
Kuna watu wanakatisha hatima uliokuwa nayo.
Amina.
Kuna watu wanaharibu sistimu yako yote ukiwasikia. Jifunze ni watu gani unaongea nao. Hao watu unaongea nao wanakutia moyo au wanaporomosha kiroho chako. Imani ni kitu cha msingi sana. Hebu naomba tuangalie Daniel 6:16 mpaka 19, tena ule mstari wa 22.
Danieli 6:16 mpaka
19, after utanisomea mstari wa 22. Daniel 6 mstari wa 16 mpaka 19. Usichoke ndugu yangu katika imani. Wala usichoshwe na mtu Juu ya kile ambacho unakiamini. Ehe.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Neno linasema,
Ndio.
kisha mfalme akaenda nyumbani kwake
Anasema kisha mfalme akaenda nyumbani kwake.
Samahani, ni 18, 19.
6:16 mpaka 19 na ule mstari wa 22.
Basi mfalme akatoa amri,
Anasema basi mfalme akatoa amri,
nao wakamleta Danieli,
nao wakamleta Danieli,
wakamtupa katika tundu la simba.
wakamtupa katika tundu la simba.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima,
Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia Danieli,
yeye atakuponya.
yeye atakuponya. Ehe.
18.
Ndio.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake,
Kisha mfalme akaenda zake, kisha toa amri,
akakesha usiku kucha, akafunga,
akakesha usiku kucha,
na vinanda havikuletwa mbele yake,
na vinanda havikuleta mbele yake. Maana alikuwa akiomboleza, anaugua hivi, imekuwaje huyu mtu wa Mungu?
na usingizi wake ukampaa.
Na usingizi hakupata.
19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Sikiliza, mfalme akasema ngoja nikaangalie kweli yule ni mwana wa miungu.
akaenda kwa haraka mpaka penye
Akaenda kwa haraka mpaka kwenye tundu lile la simba.
la simba.
Ehe.
Naye alipolikaribia lile tundu,
Naye alipolikaribia lile tundu,
akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
akamlilia Danieli kwa sauti ya huruma.
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Mfalme akanena akamwambia Danieli,
E Danieli, mtumishi wa Mungu
E Danieli, mtumishi wa Mungu uliye hai,
uliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
E mfalme, uishi milele.
E mfalme, uishi milele. Fikiria, unayetegemea atakutetea, ameshurutishwa ukamatwe uweke kwenye tundu la simba. Inawezekana shangazi, baba, mama, amen, lakini anakuona wewe unadunda, anakuuliza hivyo, wewe kweli bado huko umesimama tu kwenye wokovu pamoja na teso hilo?
Amen.
Unamwambia baba, uishi milele ili uone matendo yangu.
Amina.
Utaona kile ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yangu.
Amina.
Na ninakuhakikishia kwamba Mungu ataona ukisimama kwenye imani.
Amina.
Hutatetereka na jambo lolote. Mtetemeko unaopata ni kwa sababu una sita sita. Na Mungu anasema wenye njia mbili hana fadhaa nao.
Mm.
Bado unaona niingie niache, niingie niache. Mungu hayuko hivyo.
Mm.
Mungu hayuko hivyo. Daniel alisema niingizeni tu, kwa akaingia. Mfalme akijua kwamba huyu mtu wa Mungu hana kosa lolote, lakini sheria inataka hivyo, na mimi siwezi kupingana na sheria. Ndio maana Biblia inasema heshimuni mamlaka iliyoamriwa, maana ni mamlaka inatoka juu. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 22.
22 nitasoma.
Ehe.
Inasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Ndio. Anasema sasa Mungu wangu amemtuma malaika wake
naye amevifunga vinywa vya simba,
na akafunga vinywa vya simba,
nao hawakunidhuru,
nao hawakunizuru, e mfalme,
kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia.
kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana sina hatia,
Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
tena mbele yako, e mfalme, sijawahi kukosa neno. Jihadhari kuishi kwenye maisha matakatifu.
Amina.
Jihadhari kutenda dhambi.
Mm.
Jihadhari kumkosa Mungu na mwanadamu.
Mm.
Anasema sikumtenda Mungu dhambi wala wewe mfalme. Kwa hiyo Mungu akaniagizia malaika wamekamata makano ya simba. Simba aliona mimi ni simba mwenzie. Kuna mama anayekula mtoto wake, labda akashurutishwa sana.
Hapana.
Umeona kuta vimama au vibibi ambao vinataka kuua watoto wao vina struggle, vinahangaika.
Mm.
Anatafakari, mtoto wangu nitamtoaje, nimeshakula watoto wengine.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo simba akawa na mfanano na Danieli.
Mm.
Tatizo lako litakuwa na mfanano na imani yako, halitakutenda chochote.
Amina.
Shida uliyokuwa nayo itakuwa na mfanano na imani yako, haitafanya chochote.
Amina.
Usichoke kuishi katika imani. Amen.
Amina.
Au usichoshwe katika kutenda imani. Sema nimechoka kuamini amini, ngoja niende, nasikia kuna mganga fulani amekuja kutoka naniu Sumbawanga, atakularua bure ndugu yangu.
Amina.
Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Imani inazuia mishale ya uovu dhidi yako.
Amina.
Kuna tofauti kati ya mishale na bomu. Amen. Kuna tofauti kati ya nini? Ya mshale na bomu. Mshale mimi nakulenga wewe. Amen. Lakini bomu linatupwa kwa wengi. Unaweza usizurike katika bomu, lakini mshale mtu anakulenga, anajua kabisa lazima nakata pua yake. Lakini imani inazuia mishale ya uovu dhidi yako. Bomu lengo lake ni kumaliza watu wote. Mshale unahusu mtu mmoja. Uko chumbani ndio unashangaa kitu kameporomoka kwenye. Nilikuwa nacheka, kaka anasema usiku niliona paka akaja akaniparua hivi usoni.
Ana tabia ya kutembea ukutani.
Anajua ni
Maskini. Paka sasa yenyewe anatusumbua kweli.
Haleluya. Haleluya. Sasa anawaza tofauti kabisa taflani.
Alizoeaga kulala na kina nani, kina Eliza na bibi yao. Yaani anakuja analala kwenye vichwa vyao, wako hoi usingizi hata hawana habari.
Kwa hiyo mshale unakulenga. Mtu anakusudia akutoe nje, yani akutoe kwenye mstari ulioishi, kwenye nafasi ulionayo, kwenye ndoa ulionayo, kwenye huduma ulionayo, lakini bomu linapiga mji wote huu mpaka miti inateketea. Kwenye bomu unaweza ukasalimika. Haleluya. Lakini mshale wa uovu yani unakuja kwa jina lako.
Amina.
Ndugu yangu, imani inazuia. Nasema imani inafanya nini? Mungu anatafuta imani yako mwenyewe, sio imani ya kushikiliwa na mtu. Imani yako wewe mwenyewe. Sikiliza, wakati nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, baba yangu alikuwa kwenye dini yake, mama yangu alikuwa kwenye dini yake, ndugu zangu walikuwa kwenye ile dini ambayo nilikuwepo, lakini niliachana na dini yao, nikafanya maamuzi magumu. Wakawa wanasema ikachanganikiwa. Sasa yule chizi aliyochanganikiwa saizi ni mtu ambaye hawezi wakafanya jambo bila kumshirikisha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatafuta imani yako mwenyewe. Hebu tuangalie Efeso 6 mstari wa 16. Efeso 6 mstari wa 16.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno linasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani,
Anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Imani ni ngao kwenye maisha yako,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote
ambayo kwa hiyo unaweza ukazima mishale yote ya muovu
yenye moto ya yule mwovu.
Sikiliza ndugu yangu, kuna mishale yenye moto. Ndio ukashangaa umekaa tu kitu kinapita tu chui. Jamani, hiki kichomi kimetoka wapi? Dakika hii ilikuwa salama tu. Kama hauna imani katika Kristo Yesu, unasema nipeleke Santa Francis. Ukifika kule tu linarudi jina. Linarudi
Jina.
Esther alisema na wana wa Israeli, akaambia jamani, kwa namna hii tutengeneze Tengenezeni imani yetu wenyewe, tufunge siku 3 tumtafute Mungu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hela ya kupewa huwezi ukajenga imani nayo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hela ya kupewa huwezi ukajenga imani Nayo.
nayo.
Tafuta hela ya kwako mwenyewe.
Amina.
Ya kwako mwenyewe ndio ina nguvu. Hela ya kwako mwenyewe, ukisikia una kiu unaingia kwenye duka unanunua unachotaka. Lakini ukiweka tegemeo la fedha kutoka kwa mtu, imani ya fedha kutoka kwa mtu, umeliwa. Umeliwa. Kuna wazee wanakaa nasema nategemea nitaletewa. Tafuta mwenyewe, uwe na stoku yako mwenyewe. Unasema sasa hivi hata nikitaka nikiona njaa naenda kwenye mpunga wangu natengeneza mchopeki wangu. Maisha yanaenda hata nikila chukuchuku. Cha kwako hakina masharti. Jenga msuli katika wewe mwenyewe. Imani kwa kutafuta mwenyewe ina nguvu. Hela ya kupewa uwezi ukabadilika au ukabadilisha chochote. Lazima ujenge imani kwa kutafuta mwenyewe. Haleluya. Yaani ukinipa shilingi 10,000, niizalishe shilingi 10,000 iwe 50,000, ili nisisubiri 10,000 nyingine hii ikakutane na zile utakazonipa kama utanipa. Usiponipa unipe shauri yako mwenyewe. Sijui kama nasema na watu jioni ya leo. Imani inageuza udhaifu wako uwe nguvu. Amen. Udhaifu wako uwe nguvu. Kuna wakati mwingine unaumwa, lakini unajipa moyo, unafanya kitu ambacho mtu mwingine hawezi akajua. Haleluya. Lakini ukisema nendwala. Gulwala kweli, mama nimesema kikwetu hapa kidogo. Haleluya. Mimi naumwa mimi, mimi naumwa mimi. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 1 na ule mstari wa 27. Na imani iliyo ya kweli ni kujenga ushirika na Mungu. Weka ushirika na Mungu. Weka mahusiano mazuri na Mungu, na Mungu atakubariki. Wakorintho wa kwanza 1:27. Wakorintho wa kwanza 1:27. Weka imani katika Kristo, usiweke imani katika ilizi. Mtu anasema mimi yani nikiweka kwenye usagamu hivi napata usingizi. Wale mashetani waje. Mashetani wenyewe ndio ilizi hao.
Neno linasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya
Ehe. Mungu alichagua mambo madhaifu
awaibishe wenye hekima,
ili awaibishe wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Sikiliza, udhaifu wako ukisimama vizuri na Mungu, watu watakutafuta. Haleluya. Ndio maana utasikia yule kiwete mwenye magari 10 yule. Hujawahi kusikia? Yule kiwete mwenye gorofa. Jamaa na Mungu wake yule. Udhaifu ukiutumia vizuri unakuwa nuru mbele za maadui zako. Shirikiana na Mungu. Hebu naomba tuangalie Ibrania 11:33 mpaka 34.
11 33 mpaka 34.
Ehe. Mpaka 34, yes. Ibrania. Ibrania 11 mstari ule wa 33 mpaka 34. Ibrania.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Inasema, ambao kwa imani
Ndio. Anasema ambao kwa imani
Walishinda miliki za wafalme.
Walishinda miliki za wafalme.
Walitenda haki.
Walitenda haki,
Walipata ahadi.
wakapata ahadi.
Walivifunga vinywa vya simba.
Walivifunga vinywa vya simba kwa imani tu.
Walizima nguvu za moto.
Walizima nguvu za moto.
Waliokoka na makali ya upanga.
Waliokoka na makali ya upanga.
Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Sikiliza, mtu mwenye imani anatiwa nguvu pamoja na udhaifu wake.
Walikuwa hodari katika vita.
Walikuwa hodari katika vita.
Walikimbiza majeshi ya wageni.
Walikimbiza majeshi ya wageni. Aza ziki ikiingia kwenye nyumba yako ukiwa na imani, vitakimbia.
Amina.
Kuna mtu atauliza kuhusu Daudi kuwa alizaliwa nje ya ndoa. Alikuwa ametafuta nini? Kilitokea nini? Daudi alijenga mahusiano yake na Mungu.
Amina.
Pamoja alikuwa ni mtoto nje ya ndoa, lakini alijenga mahusiano yake na nani?
Na Mungu.
Alimlingana Mungu. Alipomlingana Mungu, dubu akaumia, simba akaumia, Goliathi na ukubwa wake wote aliangushwa. Akasema wewe ni Mfilisti tu. Haleluya.
Amina.
Jenga mahusiano yako na nani? Na Mungu. Imani inasababisha Mungu asimame na wewe. Haleluya. Imani. Imani haijihusishi na jambo lolote, bali imani na kutia nguvu. Hebu naomba tuangalie Mathayo 9 mstari wa 28 mpaka 29.
Mathayo 9.
Mstari wa 28 mpaka 29. Mathayo 9 mstari wa 28 mpaka 29.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, naye alipofika nyumbani,
Ndiyo. Anasema naye alipofika nyumbani,
wale vipofu walimwendea.
Wale vipofu walimwendea.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia.
mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Akawaulizaje? Ili tatizo lako unaamini kwamba kwa kusikia tu neno la Mungu unaweza ukapona?
Wakamwambia,
Wale wakamwambia, naam
naam Bwana.
Bwana.
Ndipo alipowagusa macho,
Ndipo alipowagusa macho,
akasema, kwa kadiri ya imani yenu
akasema, kwa kadiri ya imani yenu
na itendeke kwenu.
na itendeke kwenu. Lakini alianza kuwauliza, je, mnaamini? Wakasema naam, tunaamini. Akawagusa macho. Kwa hiyo kabla hujaguswa na lolote, wewe unaongeaga maneno gani? Mimi nasema huu ugonjwa wangu, ugonjwa ulimuua shangazi, hata mimi ndo nakaa tu hapa na siku yoyote ile. Sema mimi sio wakufa na shida hii.
Amina.
Haleluya. Mimi sio wa kutangatanga na hii hali. Kinachokuunganisha na nguvu za Mungu ni imani. Yesu alienda kwenye kijiji chake. Ona ndugu, waliuliza mambo ya kimwili tu bila kujua imani aliye nayo. Amen.
Amina.
Unaweza ukaenda sehemu watu wanaongea tu. Wanaongea tu. Jana nilikuwa sehemu fulani Mavimba anafundisha agano, nguvu ya agano. Tulikuwa tunaongea ongea tu hivyo, tunaongea tunaongea, mwisho wake waliona baadaye nguvu ya agano ikoje. Na leo itajulikana hapa katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Watu wanauliza tu mambo ya kimwili mwili tu. Sasa Tabia ya imani. Imani siyo bahati nasibu. Amina. Imani siyo bahati nasibu. Kila kitu shetani amekibadili. Watu wameondolewa na utii. Wameondolewa na nini?
Utii.
Utii. Hebu ona Ebrania 11 mstari wa 8. Ebrania 11 mstari wa 8. Ebrania 11 na ule mstari wa 8.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika,
Ndiyo. Sikia, Abrahamu aliitwa kwa imani
akaitika,
akaitika,
atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi.
atoke aende mahali pale atakapokuwa na urithi.
Urithi. Akatoka asijue aendapo.
Mtu alitoka tu ajui anakoenda. Amen.
Amina.
Imani, ndugu zangu, haina namna. Ni namna ambavyo unaamua kutoka kwenye vilindi vya moyo wako, na huyo Mungu atakuneemesha katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia tena, angalia andiko kutoka kwenye Zefania 3 na ule mstari wa pili. Zefania 3 mstari wa pili.
Sefania.
Sefania 3 mstari wa pili.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, hakuitii sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake.
Ndiyo. Kwanza kuitii sauti. Ehe. Ehe. Unaona mambo ambayo ameyafanya huyu Zefania. Anaeleza kwanza hakukubali kutii, hakukubali kurudiwa, hakukubali kumkaribia Mungu wake. Lazima utapigwa tu. Lazima utapigwa. Leo kuna sehemu nilienda kununua mbao papi za kukazia dirisha, lakini hela niliyokuwa nayo ilikuwa kubwa, inatakiwa chenchi. Yule jamaa akaniambiaje, bwana wewe nenda utaniletea. Amen. Nilipofika getini, mtu wa getini hakuamini kwamba mimi naweza nikarudi tena, akasema tuandikishe. Sasa tuandikishe tena mzee, haya utafanya ufanyavyo. Nikamwambia mzee, mimi najiaminisha, naenda nitarudi. Basi na yeye akalizika, nikaenda zangu Kapolo nikanunua misumari nikarudi. Niliporudi nikapitisha hela yao. Akasema wewe unaonekana mtu wa dini. Nikamwambia mimi sio mtu wa dini. Mimi nampenda Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa nini? Kwa sababu dini ni taraja la mwanadamu anamtafuta Mungu. Lakini Mungu alinitafuta mimi kwenye ulevi, alinitafuta kwenye uongo, alinitafuta kwenye uzinzi, alinitafuta kwenye wizi, alinitafuta nyanja mbali mbali za hasira. Sio najisifia naweza, lakini Mungu amenitoa mbali sana ndugu zangu. Haleluya. Hadi nasimama mbele yako nasema maneno ya Mungu, ninajua alichonitenda. Najua alichofanya nini? Alichonitenda. Na ninapomkuta mtu ana shida, naumia sana.
Amina.
Ninaumia sana. Sana. Unaweza kumkuta mtu ana shida kila sitaki kusaidiwa. Hapo ndo naumia sana, sana, sana. Sana. Watu wamezoea mpaka ukimpa ilizi, ukimwambia chukua hii, nenda kaweke chini ya usagamba, ndo anaamini. Mungu anatuasa tuamini tu, utauona wokovu wake.
Amina.
Wewe amini tu, utaona njia zake.
Pasipo imani haimpendezi Mungu. Imani ni msingi wa maisha yetu.
Amina.
Imani ni jawabu la mambo yote. Lakini ili uweze kusimama kwenye misingi ya imani, lazima umwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unamwaminije? Kwa kuliitia jina la Bwana. Sasa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Lakini sio hiyo tu, unamwaminije? Hasa ukikiri kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako utaokolewa. Ndugu yangu, chukua hatua. Hizi ni nyakati za rehema za Mungu. Ni nyakati Mungu anatuhitaji tubadilike. Ni nyakati ngumu sana. Haleluya. Haleluya. Hebu simama pale kwa miguu yako, nifuatishe maneno haya. Napoenda kwenye dakika za mwisho kabisa, nataka tuliitie jina la Bwana. Haleluya. Tunaenda kwenye dakika za mwisho. Sema maneno, nasema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili la leo. Naomba nijaze imani yako, nijaze nguvu zako, nijaze uweza wako, nijaze mamlaka yako. Ninatambua ya kuwa kuna mahali siko sawa sawa. Naomba neema yako inuinue kiwango cha imani yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako, nataka nikuombe.